Tasnia ya mziki wa kizazi kipya Tanzania, yani Bongo Flava, imepata msiba mzito, imepatwa na TANZIA nzito baada ya taarifa nzito ya kifo cha mmoja kati ya mwanamuziki wa muda mrefu sana kwenye industry ya mziki wa kizazi kipya Tanzania, yani Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Maunda Zahir Zorro ambaye amekuwa ni msanii wa muda mrefu sana kwenye industry, lakini pia licha ya yeye kujihusisha na mziki, pia ni mwigizaji wa muda mrefu sana, na tunaweza kusema katika familia yao wamebarikiwa kwa sababu wote wapo kwenye sanaa. Yeye, baba yake, kaka yake, hapa tunamzungumzia kaka yake Banana Zorro, lakini pia baba yake Mzee Zahir Zorro, wote ni wanamziki na wamefanya makubwa sana kwenye industry ya mziki Tanzania. Sasa habari ambazo ni kubwa sana kwa siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii ni kifo cha ghafla ambacho kimetokea maeneo ya Kigamboni na kikimuhusu yeye Maunda Zorro. Jina lake limebadilika kutoka kwenye Maunda Zorro mpaka kuwa marehemu ghafla ghafla tu. Ni habari ya huzuni sana na ambayo imewashitua mastaa mbalimbali wakajitokeza kufunguka maneno tofauti tofauti hadharani, wakijaribu kuonyesha masikitiko yao kwenye kile ambacho kimeendelea. Ni msiba mzito sana, na tayari ndugu wa karibu wametoa confirmation, wametoa taarifa rasmi wakiconfirm kuhusiana na kifo cha Maunda Zorro. Baba mzazi wa kwake Maunda Zorro amefunguka, yeye kweli kazipata taarifa kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo watu wote wamepata, na of course alikuwa mbali akashindwa namna ya kufanya, lakini pia akasema anaendelea kufuatilia kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, kifo cha Maunda Zorro kimetokea usiku kwenye mida ya saa 4 na alikuwa akitokea msibani ambako pia alikwenda kuhudhuria msiba wa rafiki yake, na wakati anatoka huko basi akakumbwa na umauti kwa sababu gari yake aina ya Vitz iliweza kugongana na roli na ikatokea ajali mbaya sana ambayo imepelekea kifo chake papo papo. Sasa kaka yake Banana Zorro ameconfirm kuhusiana na hizo habari na akaeleza kweli alikuwa na dada yake msibani na baadaye yeye aliondoka msibani mapema kwenye mida ya saa 12 akamwacha dada yake hapo msibani, na akadai kwamba dada yake anaishi karibu na ambapo msiba ulitokea, so alimwacha pale akaondoka nyumbani, lakini baadaye akapata taarifa za kifo chake na akaondoka right away kuelekea hospitali ya Kigamboni kwenda kuthibitisha kwamba kile kilichotokea ni kweli ama la. Tutoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia Watanzania wote kwa kupata msiba huu mzito. Tumempoteza lejendari kwenye tasnia ya mziki Tanzania. Hii ni habari ya kusikitisha sana na ambayo kiufupi imewagusa wengi na inasikitisha sana kwa sababu Maunda ni moja kati ya hazina ya taifa. Ameifanyia taifa mambo makubwa sana kwenye mziki wake na inahuzunisha sana kusikia kitu kama hiki. Ukiacha hivyo, Maunda Zahir Zorro ameacha watoto watatu na mume. Kwa hiyo ni habari ya huzuni sana, watoto wake bado wadogo, inasikitisha kiukweli. Lakini pia kitu kingine usichokifahamu kumuhusu Maunda Zorro ni kwamba aliwahi kupata skendo kadha wa kadha, ikiwemo kujihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia alizikanusha kwa nguvu zote na hata ndugu zake walikanusha habari hizo. Na anyway, sio muda sahihi wa kuyazungumzia hayo. Kikubwa ni kuombea familia yake, watoto wake, mume, ndugu, jamaa waweze kukivuka kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia salama salmini. Of course, kwa sababu sote sisi ni mavumbi na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea, iwe kwa heri ama kwa shari. Ehe. Na tunaweza kusema tu Maunda kwenye mziki wake kuna vibao kadha wa kadha alivyovifanya vikawa ni hit song, mojawapo ikiwa ni ngoma ya Nataka Niwe Wako, ilifanya vizuri sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo ni za kihistoria, imeacha alama mpaka leo ukiisikiliza ni kama imetoka jana, lakini ni ngoma ambayo imeishi zaidi ya miaka Hivi na inaendelea kufanya vizuri sana. So unaweza ukaona kwa kiasi gani Maunda ametengeneza historia kwenye mziki wake, lakini pia ana ngoma ambayo aliimba ikijulikana kama Sijui Lini Itafika. Hiyo pia ni ngoma nzuri na ambayo imetokea kupendwa sana na watu wengi sana na imekuwa ikifuatiliwa sana. So unaweza ukaona kwa kiasi gani Maunda Zorro ameacha alama kwenye mziki wake. Nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kwa upande wako ni ngoma ipi ambayo unaikumbuka zaidi kwake Maunda Zorro? Utanambia hapo chini kwenye box la maoni, and as you know, mi nitapita nisikie mtizamo wako kwenye kile ambacho kinaendelea. Lakini pia nataka nikupe fursa ya kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kwa Watanzania wote kwa msiba mzito ambao wameupata wa kuondokewa na mpendwa wetu Maunda Zaheri Zorro ambaye ametutoka ghafla bila ya kutarajia. Kwa hiyo wengi tupo katika mshtuko mzito na design fulani kama hatuamini, kwa sababu imekuwa ghafla sana. Unajua misiba mingine inatokea mtu ameugua muda mrefu, mtu amepitia changamoto za hapa na pale, kwa hiyo kidogo mind zinakuwa tayari zipo prepared kwamba kuna jambo limetokea, lakini kwa kesi ya Maunda Zorro imekuwa ngumu sana kufanya hivyo kwa sababu imekuwa ghafla na wengi wetu hatukutarajia. So ni huzuni kubwa kwa kweli na pengo lake haliwezi kuzibika. Lakini pia usichokijua ni kwamba Maunda Zorro alipita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba, alipita THT na ndiko alikojifunza mziki. So kwa watu wa Clouds, watu wa THT wanamfahamu zaidi na wana mengi ya kufunguka kumhusu Maunda Zorro. Nimeona mastaa mbalimbali wakitoa ya moyoni, akiwemo Mona Lisa, Diva the Boss, na watu wengine wengi ambao kwa nafasi zao wamejaribu kufunguka namna walivyomfahamu Maunda Zorro. Ni habari mbaya, inasikitisha, lakini pia tuweze kusema tu sote sisi ni mavumbi na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea, na kila nafsi lazima itaonja mauti. Sikuwa na mengi zaidi ya hayo machache ambayo yamenisogeza kwako mpenzi mtizamaji, na naomba nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye unanifuatilia mara zote. Nashukuru sana kwa sapoti yako, so tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie actually kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina lolote lile lingine la kusema zaidi ya neno kwa.